Azimio! Azimio, sema inawezekana. Azimio! Azimio! Wacha nione mikono ya Baba Raila Amolo Odinga Trans Nzoia. Wacha nione mikono ya baba kule nyuma, kule nyuma. Itakuwa ni vibaya sana kama rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya atakuja Trans Nzoia na akose kusikia yale maneno ambayo yanafinya sisi, si ndio? Wana Trans Nzoia, tuko pamoja. Ningependa kumwambia Mheshimiwa Rais wa Kenya wa tano ya kwamba Trans Nzoia ni nchi ya wakulima. Vijana hapa, nyamaza kidogo bwana. Hebu escort watoke kutoka hapa mbele. Asante, asante. Hii ni fursa ya muhimu sana kama Trans Nzoia. Tafadhali tusipoteze. Mimi niko na hakika, toa mabango mbele tafadhali, please. Wewe toa mabango mbele, toa mabango. Ukitaka kutoa bango, rudi nyuma maana zuia watu wanasikia huko mbele. Ama namna gani wangwana? Tuko pamoja. Nilikuwa namwambia rais wa tano wa Kenya ya kwamba Trans Nzoia sisi ni wakulima, lakini kwa miaka mingi hatujaona mkono wa serikali katika ukulima. Mwaka huu tumepanda mahindi, tumenunua mbolea shilingi 7,000. Kweli ama rongo? Kweli ama rongo? Shilingi 7,000. Sisi tunaomba kwa serikali yako ambayo itaunda kuanzia mwezi ujao utufanyie subsidy, bei ya mbolea irudi chini.
Kuanzia mwezi ujao utufanyie subsidy, bei ya mbolea irudi chini. Jambo la pili ni mambo ya maji. Trans Nzoia tuko na water towers mbili, tuko na Mount Elgon na tuko na Cherangani Hills, lakini hata hapa mjini wa Kitale hatuna maji. Mambo ya maji ni capital investments, inataka fedha nyingi, pesa ya account labda haiwezi kuweza. Tunakuomba kwa serikali yako utuwekee pesa za kutosha ili watu wetu wapate maji. Jambo la tatu ni kwamba watu wa Trans Nzoia wengi hawana title deeds. 85% of our people in Trans Nzoia hawana title deed. 20% hawana makazi, wanaitwa squatters. Wengine walikuwa ni wafanyikazi wa wazungu, mzungu akaenda hawakupata mashamba. Wengine walifurushwa kwa mashamba yao wakati wa michafuko, wanakaa kwa barabara, wanakaa kwa tents, hawajarudi nyumbani. Tungependa utafutie makao badala, na niko na hakika kwamba haya mashamba ya ADC ambayo imebaki Trans Nzoia peke yake Kenya mzima, tunaweza kata kidogo ili watu wetu wapate makao. Tuko pamoja Trans Nzoia? Jambo la nne ni kwamba Trans Nzoia hakuna barabara. Mheshimiwa Rais, ukitembea kule ndani mashambani kule, watu wetu wanahangaika sana. Wakati mvua imenyesha, hakuna watu kufika kwa soko, watu wafike nyumbani. Wewe ni engineer, tungependa pesa iweke kidogo kando, tujengewe mabarabara. Trans Nzoia is the only county in North Rift ambaye haina barabara za lami. Sijui watu walienda kuzembea wapi, lakini niko kwa na hakika kwamba ukichukua tamu ya uongozi utatukumbuka. Jambo la tano, hawa wangwana wengi umepita pale kwa barabara umewaona, hawana mahali pa kufanyia kazi, hakuna soko. Watu wetu wanafanyia kazi kwa barabara na wanahangaishwa na askari ya kanjo kabisa na marungu. Sisi tunataka tujengewe soko, si ndio? Ile mahali ya reli ambayo watu waliondolewa, watu wa Kenya Railways walipromise eka 5, watu wa Kenya National Highways Authority wakasema wataleta shilingi milioni 100 kujenga soko hapo. Tungependa Mheshimiwa Rais, ukiingia ofisini uhakikishe kwamba hizo fedha zimekuja, watu wetu wajengewe soko, na mimi nawahakikishia kwamba hakuna mtu ambaye atafurushwa town, hakuna bodaboda atafurushwa town, hakuna mama mboga anafurushwa town. Hiyo yote ni propaganda ya wapinzani ambao hawana ajenda. Kazi yetu ni kuhakikisha kwamba watu wetu wanapata mahali pazuri pa kufanyia kazi, ndio? Mambo ya mastika ya bodaboda 300 kila mwezi, 300 kila mwezi, kuanzia mwezi ujao vitu ni marufuku, tunaondoa, si ndio? Watu wetu wakuwe na pesa mifukoni. Jambo la sita, kuna wale wengine ambao ni wapinzani wetu Wameanza kuingiza maji kwa tumbo, wameanza kutupatupa vikaratasi wakitisha watu wetu kwamba wakipigia Azimio kura watakuja kufurushwa. Hiyo siasa ya kitambo, siasa ya uprimitivity, sisi hatuwezi kukubali. Kenya is a democratic country na kila mtu ako na haki kupiga kura vile anataka, si ndio? Hakuna nafasi ya mtu kuja kutisha mwingine eti ndiye ampigie candidate wake kura. Na mimi najua vyombo vya dola vikiongozwa na county commissioner hapa ako gangari, mimi nilifanya kazi naye namjua. Hakuna ushenzi ambao utakubalia katika Trans Nzoia. Tutapiga kura katika mazingira ya amani, si ndio? Na mimi naomba watu wangu ambao ni wafuasi wangu, sisi hatutaki tupige kura ya damu, tunataka kuwe watu wa kuweka amani, si ndio? Ile silaha ambayo utapepa tarehe 9 mwezi wa 8 ni kitambulisho peke yake. Kitambulisho ndio itakuokoa. Tumeelewana watu wetu? Tuko pamoja. Jambo la mwisho, sisi kama Trans Nzoia tuko na dubious distinction kwamba eneo hili lote la North Rift ni sisi peke yake ndio hatuna university. Wale wajanja, wale wakora, wakina Wetangula, wakina Murkomen, wakina Mandago ambao wanakuja kulecture sisi hapa, kule kwa wako na ma university, ndio wako na referral hospitals. Sisi tunaomba kabisa Mheshimiwa Rais kuanzia mwezi ujao, kwa sababu Trans Nzoia iko na shamba ya kutosha, tupatiwe nafasi ya kujenga university, si ndio? Ili watoto wetu wakuwe wanaenda kwa university wakirudi nyumbani, ama namna gani? Tuko pamoja watu wetu, tuko pamoja. Jambo la mwisho, Trans Nzoia ni cosmopolitan county, jamii zote ziko Trans Nzoia. Mimi ningependa kuhakikishia kwamba Natembeya akikuwa governor atahakikisha kwamba watu wote wanalindwa kikamilifu na kila mtu
Atoke West Pokot akuja kuhakikisha usalama wako. Hauhitaji mtu kutoka West Pokot atoke Eldoret ama kule Kapsabet akuja kuhakikisha usalama wako. Hauhitaji mtu kutoka Bungoma kuja kuhakikisha usalama wako. Natembeya atahakikisha kwamba jamii zote zimeumia pamoja, tutainuka pamoja kama taifa la Kenya. Tumeelewana watu yangu? Baada ya miaka 5 tutakuwa tumetenda haki, hakuna hata mtu mmoja atakuwa anakumbuka jamii yako. Tuko sawa sawa watu yangu? Tuko sawa sawa? Najua kuna jamaa mwingine alijenga soko hapa, amebakia siku 14, anakimbia kuingiza marafiki wake kwa soko. Soko inajengewa wafanyabiashara. Wewe kama unadanganywa, wewe sio mfanyabiashara, uingize kichwa pale kwa soko. Hiyo soko imejengwa na pesa ya serikali, pesa ya Kaemba. Tunaelewana watu yangu? Itakuwa ni soko ya wafanyabiashara, sio soko ya makateli. Tunaelewana watu yangu? Tunaelewana watu yangu? Tuko pamoja. Nyinyi mnajua wakati tunasema kwamba Raila Amolo Odinga akuwe rais wa Kenya, kuna wale wengine wanafikiri kwamba tunafanya porojo, tunacheza mchezo wa hekaya za Abunuwasi. Nyinyi mjue kwamba wakati Kenya inapata uhuru, wazungu waliambia Jaramogi ambaye ni baba wa Raila kwamba akuwe rais wa kwanza, Mzee Jomo Kenyatta aozee kwa jela. Jaramogi alisema nini? Alisema hatuwezi kuwa na uhuru kama Jomo Kenyatta hajatoka korokoroni, si ndio? Kama Jaramogi Oginga Odinga angekuwa Murkomen ama angekuwa Ruto, ingefanyika hivyo? Si Jomo angeozea kwa jela? Jambo la pili, huyu Raila mnamuona hapa alitolewa kwa meza akikula ugali na mama Ida, akapelekwa korokoroni, akafungwa miaka 9 bila kupitia kotini. Mko na hiyo habari? Akafungwa kule ndani, akaharibiwa macho, wewe inatoa machozi kila siku mnamuona hapa. Huyu Raila ako na miaka 75 watu yangu. Tusipompatia urais mwaka huu atakuwa na nafasi nyingine tena kweli?
mwaka huu atakuwa na nafasi nyingine tena kweli? Atapata kweli?
Atapata kweli?
Wale wengine wako wachanga, wako na muda mwingi, wacha wangojee Raila akuwe rais wa Kenya, si ndio?
Wale wengine wako wachanga, wako na muda mwingi, wacha wangojee Raila akuwe rais wa Kenya.
Avunje ila ya laana ya Kenya ambayo watu wanaamini kwamba kukuwa rais lazima ukuwe Mkalenjin ama ukuwe Mkikuyu, si ndio? Mwenye kuvunja laana ni nani? Mwenye kuvunja hiyo laana ni nani? Ili siku nyingine mtoto Mborana, mtoto Msengwer, mtoto Msomali, hata huyu Natembeya siku moja wote kuwa rais wa Kenya, si ndio? Ama namna gani watu yangu?
Sasa ningependa mtoe sauti ya kilo, watu wasikie pa kule Sugoi kwamba rais wa tano wa Kenya ako Trans Nzoia. Azimio! Azimio! Ningependa sasa kumleta Mheshimiwa Junet awakaribishe wale wengine, wageni wengine ambaye baadaye.